Andabule wo duwa zetu ziwe njema, duwa zetu ziwe njema, duwa zetu ziwe njema, duwa zetu ziwe njema, duwa zetu ziwe njema. Takatifu kutulinda kando wakuja balela wo alama komala lungu wo lawajibina basangu angina baba mutari wo anda anda
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarudi tena katika ndoto, tafsiri za ndoto. Hapa tunaingia katika ndoto za kupanda cheo au kushuka cheo. Kama una cheo kitashuka, au kama una cheo, cheo chako kinapanda, au biashara yako itakuwa ng'aling'ali. Asante sana. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili, pia mtunzi wa vitabu Tanzania. Wabeja sana. Kupanda mlima ni njozi ambayo mara nyingi sana inawakilisha kupanda cheo, kupata mazao, aidha kuinuka kiuchumi, aidha kupendwa na watu, aidha kuwa na muonekano katika watu. Pia ndoto ya kuota unaongea na viongozi. Unaota unaongea na viongozi au umekabidhiwa mic unahutubia watu, basi ni dalili ya kupanda cheo. Kama wewe unataka ubunge, unataka uraisi, unataka na udiwani, kaota unaongea na Mheshimiwa Magufuli kipenzi cha watu, basi ujue kabisa kwamba mambo yako yatakuwa safi, utafanikiwa kwa unalolihitaji. Asante sana. Pia ndoto za kuota umepanda mnyama, tembo, twiga, simba, nyati na kadhalika, pia ni dalili za kupanda cheo. Japo kumpanda simba, kuota ndoto umepanda simba ni dalili ya kushinda uadui. Ina maana kama ulikuwa una uadui, uadui huo utaushinda, adui yako atarudi chini. Na kama utaota unafanya mambo ya upendo na mnyama, pia ujue kwamba utashinda vita. Kama kuna uadui au kama kuna mtu anakufanyia uadui, basi uadui huo utaushinda kwa kuota umepanda, unafanya mambo ya upendo na mnyama. Kuota unamuona chatu katika usingizi pia ni dalili ya kupata mali, mambo yako kuwa mazuri. Lakini ukiota chatu yule kabadilisha rangi na rangi yake imegeuka kuwa nyeusi, basi ujue kwamba ni hatari mbele yako, kuna mikosi, kuna mabalaa, kuna kushindwa. Asante sana. Ukiota unamuona tausi ni dalili ya kupendezwa, kupendeza, utapendwa na watu, na pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata cheo na mafanikio katika biashara yako. Ukiota unamuona njiwa mweupe, lakini njiwa yule anazungumza kwa upendo kabisa na wewe, basi ujue kwamba utapata mambo fulani mazuri, lakini kwa kupitia jini wa kike. Asante sana. Ukiota upo uchi, uchi wa mnyama, watu wanakuona lakini hawakujali, wengine wanakuangalia wanafurahi, Hivyo ni dalili pia ya kupanda cheo. Lakini kama wanakushangaa, wengine kukuzomea, wengine kukukimbia, basi ni dalili ya kushuka cheo. Ukiota unavuka mto, kuvuka mto pia ni dalili ya kushinda uadui na kupanda cheo. Lakini kama unavuka kwa kutumia gogo, kimewekwa kitu kidogo sana au kuna daraja lakini lile daraja ni dogo sana, basi ujue kwamba utashinda vita, utapata cheo, mambo yako yatafunguka, lakini kwa tabu sana. Asante sana. Na ukiota unapanda gorofa pia ni dalili nzuri ya kupata mafanikio. Lakini ukipanda ukafika mpaka juu halafu baadaye ukawa umeshuka chini na ndoto ikakata ukiwa bado uko chini, ni dalili ya kwamba utapanda cheo kwa muda fulani halafu baadaye utashuka cheo. Asante sana. Na kuota unaendesha gari, ukiota unaendesha gari la abiria ni dalili kwamba utakuwa kiongozi wa watu. Ukiota unaendesha gari la binafsi lakini ndani ya lile gari kuna watu, basi jua wewe utakuwa ni kiongozi katika familia yako. Ukiota unaendesha gari la mizigo utashushwa cheo. Ukiota unaendesha gari la mkaa, basi ujue kwamba una mikosi mikali sana na unaongoza kwa mikosi. Waweja sana. Ukiota unapigwa na nini yule ndege kaja akakupiga kibao ukaanguka, ni dalili ya kwamba kama una mashindano fulani basi mashindano hayo utashindwa. Asante sana. Na ukiota unapigiwa makofi, watu umeongea kitu fulani wakashangilia, babu babu babu, basi ni dalili nzuri ya kupanda cheo. Ukiota umegeuka kuwa simba, wewe ni binadamu lakini umebadilika kuwa simba, basi ni dalili ya kushinda wadui na pia ni dalili ya kupanda cheo. Asante sana. Ukiota wewe umegeuka kuwa hakimu, yani upo sehemu umekamata kalamu yako vizuri, unahukumu kitu fulani, basi ni dalili ya kwamba wewe utakuwa mwamuzi wa suluhisho la watu, ndoa za watu, na pia watu watakutumia sana katika kusuluhisha masuala yao mbalimbali. Na pia ukiota mwanaume akiota sehemu yake asili imekuwa kubwa, ni dalili kwamba utapanda cheo, utaheshimiwa na watu. Lakini ukiota sehemu yako nyeti imekuwa kadogo, wanaita kwa Kiingereza wanaita bamias. Ukiota imekuwa bamias, basi ujue kwamba utashuka cheo, mambo yako yataharibika, na pia ni dalili ya kupata mikosi. Na ukiota unatumbukia katika shimo, umetumbukia katika shimo, liwe ni kisima, liwe shimo la jalala, liwe shimo la choo, basi ni dalili ya kwamba utashuka cheo, na pia ni dalili ya mikosi na mambo yako kuharibika pia. Ukiota unazomewa na watu, hasa watoto, basi ujue kwamba mambo yako yataharibika, na kama wewe ni mgombea, basi ni bora uwache tu kabisa ugombea, utazodolewa. Utazodolewa au utaweza kutafutiwa hata vingoma, wakakupigia vingoma ndundu ndundu ndundu, wanakuzomea. Inshallah. Ukiota umekalia kiti na kikavunjika, kama una cheo, cheo chako utashushwa. Na kama wewe ni baba mwenye nyumba, basi ujue kwamba mambo yako yataharibika, mji wako utayumba. Na kama ni mwanamke umeota hata tu unakiona kiti kimevunjika, basi ujue kwamba kuna hatari ya mumeo kuchepuka, alafu akishachepuka baadaye ana move. Asante sana. Usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata video zangu na kulike pia video, share sana.
Share sana video ili watu wapate ilmu hii, kwa sababu kadri tunavyokuwa wengi basi mnanipa munkar wa kuendelea na masomo mbali mbali. Wapo akina Bin Laden wanaona wanasagrabu, Washemauni Mzelali kule Kenya wanasagrabu, wana share, wengine wa jembe la kuku ni vidole wana share. Asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.